Juma lililopita hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Hananja alitueleza vizuri hapa akasema vijana wanapokwenda katika ndoa wanaelekezwa mambo mengine, lakini hawafundishwi kuhusu swala la fedha katika ndoa. Je, ninyi mmekaa mkawafundisha vijana wenu kwamba utakapooa ama utakapoolewa mambo yanakuwa hivi katika swala la ndoa, amini katika swala la fedha kwenye ndoa yenu?
Ndio maana nikajibu jibu ni hapana. Kwanza vijana wetu hawajafikia level ya kuoana ni wadogo, lakini kuna huyu ambaye ni mkubwa, yeye ana miaka 23 sasa.
Kwani hii elimu
Ni age nzuri ambayo ingemfaa. Sasa hii elimu tunaipata hata sisi kuna namna ambavyo tunajifunza hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unasema ni vya kufanyia kazi. Tunaongea habari ya marriage, real life talk, ni maisha halisi. Kwa hiyo tunaongea ule ukweli kwamba hiki tunafanya ama hiki hatufanya, hiki hata sisi wenyewe tunajifunzia hapa hapa. Maana ndio maana wanakuja walimu mbalimbali. Haina maana sisi tunavyokuja kuzungumza hapa tunajua kila kitu. Kuna vitu ambavyo pia tunajifunza tukiwa hapa hapa na sisi tunajifunza. Oh, okay. Maana kuna watu wanakuja hapo wamekaa miaka 37 kwenye ndoa. Sisi ndio kwanza tuna miaka 25 kwenye ndoa, tunaikaribia 25. Lazima tunajifunza kutoka kwao pia. Kwa hiyo nilichokuwa namaanisha kwamba kuandaa kwenda kwenye ndoa ndio nilichokuwa nimejibu. Hatujawafundisha kwa sababu kuna wengine hawajafika hiyo level. Wako kwenye level za sekondari. Lakini kuna mmoja huyo ameshachomoka. Huyo ndio anatakiwa tu tumeshakaa naye tumfundishe ambavyo bado hatujamfundisha. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kumfundisha ili ajue aende akaishi vile anavyopasa. Lakini na support maneno ya Mise pia kwamba wanafahamu jinsi ambavyo sisi tunaishi. Na watoto huwa wanajifunza kwa kutazama. Mimi na ushuhuda wa kijana wetu mmoja wa kwanza huyu. Yeye alitangulia mbele miaka 5 kabla ya kupata mdogo wake. Sasa tulikuwa amezoea sisi tukijua baba anatoa hela anampa dada. Mimi nikitoa hela anampa dada. Kwa hiyo akawa ameregister kwenye akili yake hela anatakiwa apewe dada. Kwa hiyo siku hiyo akawa amekuja mgeni, amevaa shati, kwenye mfuko hapa kuna hela. Akazichukua akampelekea dada. Tena anamgombeza kwamba unakuwaje na hizi hela anatakiwa kuwa nazo dada.
Kwa hiyo akajua mmiliki wa fedha zote ni dada, hawataki mtu mwingine kuzimiliki.
Ni dada ndivyo. Sasa ndio maana mimi nasema wao wenyewe wanajifunza kupitia sisi. Ni kweli kwa asilimia nyingi sana watoto wanajifunza kupitia sisi wazazi. Maana kwa mfano hao wadogo wawili walikuwa wakigombanaga sana. Wanapigana. Wanagombana, wanapigana wenyewe. Sasa siku moja tu Roho wa Mungu akaniuliza tu niwaulize. Hivi nyie mmeshawahi kumuona baba na mama anagombana? Mmeshawahi kuona tunapigana? Nikamuuliza, hapana mama. Sasa nyie mnatoa wapi? Kwa sababu nyie mnatakiwa kujifunza kutoka kwetu. Kile tunachokifanya sisi wazazi wenu ndio mnachotakiwa kukifanya. Akajiona kweli ni wanafanya ujinga. Unajua waliacha? Waliacha kwanza tena kupigana, maana baba hampigi mama, mama hampigi baba, hawajaona tukigombana, tukitukana, tukitukanana, hawajaona. Kwa hiyo wanajifunza. Kwa mimi na support message ambayo mimi anaisema kwamba watoto wanajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo wanajua hata kama akiomba hela, nenda akachukue kwa baba kama mimi sina. Au unamwambia nenda akachukue. Yeye wameshaelewa kwamba baba anaweza akatoa, mama anaweza akatoa. Kwa hiyo anaweza akaja kwangu nikamwambia nenda kwa baba. Baba asijue kwamba alianzia kwangu. Naye baba anamwambia nenda kwa mama. Sasa mbona mnapigana mpira? Lakini sasa kama ukienda kwa baba, mwambie mama ndo amekutuma. Kwa hiyo baba atajua imekwaje. Au akitoka kwa baba, baba anamwambia mama amekutuma. Kwa hiyo kwa maana kwamba tunashirikiana katika vile ambavyo tunavipata, tunavitumia kwa pamoja kwa namna hiyo.